Maseneta wa Amerika wameanza mchakato wa kuchunguza utawala wa Rais William Ruto baada ya kuhusishwa na mauaji ya wakosoaji wa serikali katika maandamano ya hivi karibuni. Seneta wa Idaho James Risch, ambaye ni mshirika wa Rais Donald Trump, anaomba wabunge watathmini upya nafasi ya Kenya katika muungano wa wanachama wasio wa NATO. Wakati huo huo, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameomba Wakenya wanaoishi Amerika wasaidie katika ukusanyaji wa ushahidi dhidi ya Rais Ruto. Laban Shaban na taarifa kamili.
Bunge la Amerika limemweka Rais William Ruto kwenye darubini kali kuhusiana na mauaji ya waandamanaji 128 na utekaji nyara, uhusiano wa karibu na wapiganaji wa Rapid Support Forces wa Sudan na madai ya kushirikiana na wanamgambo wa makundi ya kigaidi Somalia. Seneta wa jimbo la Idaho James Risch, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mahusiano ya kigeni, amependekeza marekebisho ya sheria ya Amerika ya utoaji wa kibali kwa ulinzi wa kitaifa ili wabunge watathmini tena uhusiano wa kimkataba wa nchi hizi mbili. Uchunguzi huu umekuwa muhimu kwa Amerika baada ya Kenya kuwa mshirika mkuu wanachama wasio wa muungano wa kijeshi wa shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini maarufu NATO mnamo Juni 24 mwaka 2024. Sasa Amerika inapitia tena upya hadhi ya Kenya kuzingatia ushirika wa taifa lisilo mwanachama wa NATO. Naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekaramkia mjadala huu akiwa jimbo la Kansas huko Amerika.
In fact, it's very sad that President William Ruto have the audacity to publicly issue orders for people to be shot. His Minister for Interior gave a shoot-to-kill order, which is happening every day. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States.
Hoja zilizopendekezwa na Seneta Risch zinajumuisha sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile ukuruba rasmi na Amerika na upande mwingine kuwa rafiki wa Uchina, Urusi na Iran. Gachagua anawarai wa Kenya waishio US wakusanye ushahidi dhidi ya Ruto na utawala wake.
They can know exactly what is happening in Kenya so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States.
Madai haya dhidi ya utawala wa Ruto yanatajwa kukiuka kanuni za wanachama wa muungano usio wa NATO na huenda ukayeyusha uhusiano wa Nairobi na Washington. Laban Shaban, NTV.